Kabla sijaingia hospitali sana nilikuwa nimependa kusoma gazeti sana. Sasa siku moja nilikuwa nasoma nchi zingine kama sijui ni Australia, sijui na gani na gani, wako na hii kitu inaitwa assisted suicide, yenye mtu akishaona hali yake sasa haiwezekani kabisa, madaktari wana recommendea kwamba aende asaidiwe atoe uhai.
Ah, yeah. I ever read such.
So I was asking about it na naambiwa iko very expensive.
So you are ready.
Sasa ungefanya nini?
Oh my God. Wow. It came to that level now. Ni wiki nyingine mpenzi mtazamaji, wakati ambapo tunakutana hapa katika makala ambayo unayapenda, makala haya ya uhalisia. Na kama unavyokumbuka na kama ukumbuki na kukumbusha ni kwamba katika wiki ambayo imepita tumekuwa naye Jared Obiero kutoka kaunti ya Kakamega Lurambi, akitueleza jinsi ambavyo gari lake lilivyoibwa na kuibwa kwa hilo gari kukamsababishia madhara makubwa zaidi kiafya, kwani aliingia kwenye stress kidogo kidogo, depression kidogo kidogo, ulcers ndo hizo kidogo kidogo zikawa chronic kidogo kidogo. Siku moja anaoga bafuni ameanguka, hana mtu wa kumchukua. Alikaa hapo for so long, but then finally someone showed up, na kumbe alikuwa ashagongwa, na kugongwa huko kukamsababishia matatizo mengine makubwa hata na zaidi. Kama unavyosikia amefika na mahali mpaka sasa ni kana kwamba matumaini hamna, na kulingana pia na ada za malipo kule hospitalini ikawa sasa imeshindikana, na ikafika na mahali ikawa sasa ni kupoteza na matumaini, na ikawa arudi nyumbani, kitakachomfanyikia kimfanyikia. Wakati huo, wakati ambapo anarudi nyumbani haongei, ni macho tu anafungua, akitaka kucommunicate anafungua macho, mkewe amwangalie ndivyo ajue anachomaanisha. You know, like anyway, Jared, tuko katika sehemu hii ya pili, na wewe I'm totally sure ya kwamba umemuona Mungu tu kwa njia ambazo hazielezeki. So wakati ambapo ilifika hapo mkarudi nyumbani na ikawa sasa ni kukaa
Yeah, tulirudi nyumbani.
na wewe mwenyewe haujiwezi, na paralysis sasa imeongezeka hata.
Yes. Imeongezeka.
Yes.
So one night ikazidi zaidi na kila kitu ikasimama kwa mwili wangu. Kitu nilikuwa nasikia tu ni joto, mwili ikichomeka. Na yes.
Uko kitandani sasa hiyo? Aha.
Na sasa ikawa maisha ni magumu kwa sababu kwa kitandani pale tuko na mke hapa ndio, lakini sasa lazima nibadilishwe, lazima nipewe hata kama ni kitu ya kukunywa, na siwezi ichukua hata kwa mkono. Sasa kama ni chakula yote nilikuwa nakula by then, lazima ingeziagwa ikuwe kama aina ya maji maji, ndio sasa iwekwe straw.
Yeah.
Nilikuwa nimenunua straw, ilikuwa kwangu kubwa. Sasa wapindue hii kichwa waweke, sasa ndio sasa nijaribu kuimeza meza. So hiyo maisha ilishindikana penye tulikuwa nyumbani, nikarudishwa sasa hospitalini. Hospitalini nashukuru sana hospitali ya Lumino hapa Kakamega, waliniweka ndani. Sasa baada ya kutembea kwa hospitali mengi, hiyo ndio hospitali ambayo ilikubali kunihifadhi ndani yake kwa miezi 6. Nilikaa ndani mwezi 6. Niko na group yake watu wanajua.
Anko Niko.
Anajua. Tulikuwa bado tuko naye church moja tu.
Ah, ehe.
Sasa kwa hii hospitali ndio niliweza kusaidika kwa sababu nilikuwa sasa nimeambiwa kitu chenye kitanimaliza hapa kitandani ni kitu inaitwa bed what? Is it bed sores?
Yeah, bed sores, yeah.
Sasa walikuwa nasema juu sasa ni kazi ni kulala tu na uwezi sense, sitaanza tu vidonda na sitawahi toka ndani. So ikawa maagizo ya daktari ni kwamba nibadilishwe at least after every 2 hours.
Kuwe na mtu wa kukupindua.
At least upinduke ile position to another position. Tena usikae mahali baridi hata kama ni dakika 30. Na ukumbuke sasa hata kama ninaenda choo sisikii. Hakuna sense huku chini. Sasa hizo ndio vitu zilikuwa zinapea mtu hasira sana. Mtu mkubwa unataka kupanguzwa, unataka mtu akuoshee haja kubwa, akuoshee haja ndogo.
Ni kama uko hai, ni kama umekufa, ni kama sijui.
Ni kama umekufa. Hausikii kabisa, hujui kama ulienda haja kubwa saa ngapi, hujui kama ulienda haja ndogo saa ngapi. Huku hakuna. Mtu akuje na shindano akudunge, hiyo ni kazi bure, wewe afanye tu shughuli zake. Hausikii chochote.
Na kimawazo unafikiria hayo mambo yenye
Mawazo unafikiria, unapowekwa kwa position unaweza ona mtu unamuona. Lakini sasa it is now an endless thing. Juu bila ulilala jana ndio unaamuka leo ndio unaamuka kesho, hauna tumaini, hauna chochote. So tulienda kwa hiyo process. Ndugu yangu Ambaye ndio sasa nikikumbuka machozi huwa inanitoka. Mwenye ananifuata. Alitoka nyumbani. Akakubali kukaa na mimi hospitali hizo mwezi 6.
What is his name?
Anaitwa Noah.
May God bless him.
Tieno.
Aha.
Ameaga, ni marehemu.
Oh, okay. Pole.
So yeye ndio alikuwa naishi sasa hospitalini. Ndio asaidiane na wale watu hospitalini. Sasa chenye ilinisaidia, chenye haikunifanya niingie kwa watu wengine ambao kwa sababu nimeona wengine ambao wamepitia katika hali hiyo na hawakupona. Kwa sababu tu hizo vidonda zilikuwa zimekula mtu mwingine, niliona mahali nikashindwa. Alipata pia accident ikamfanya hivyo. So hapa mimi nafaidika kwa sababu hospitali imekubali nitumie zile vifaa za hospitali. Na pia unajua kuna nurses wale wanaume wanasaidiana na huyu ndugu yangu. So nikihitaji hivi anaenda wanaita moja, wanashikana. So I got that services at every 2 hours vile wa daktari alikuwa ameagiza.
Ah, because of your brother.
Yes.
Yeah.
Sasa yeye aliweka time yake kwa simu, anaangalia tu nimemuitisha ama sijamuitisha, yeye anakuja kufanya tu kunibadilisha at least nikuwe kwa position fulani.
Na una communicate tu na macho tu.
Sasa ni macho tu. Lakini sasa baada ya hiyo mwezi 6 nilipotoka kule, sauti ikaanza kurudi.
Hey. Aha.
Sasa sauti ikarudi, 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 nikaanza kuongea ingawa kwa umbali, lakini sasa naweza nena.
Aha.
Lakini sio nje ya mtu mwenye ako nje ya mlango, lakini mwenye ameketi karibu na mimi kama wewe hivi, ninge sasa muongelesha.
Yeah. Yeah. Mtu anaweza akasikia angalau. Aha.
Sasa tukakaa hapo.
Hey.
Sasa si ile pesa nilikuwa nayo insurance yangu kidogo nilikuwa nimeichukua ikaisha. Ndugu yangu akawa sasa pia amechoka na kukaa hospitali. Sasa anatamani pia, alikuwa mtu wa familia, anataka kurudi nyumbani. Sasa ikawa nitoke niende nikae na mke wangu kwa nyumba yangu yenye iko hapa. Sasa kubaki na mke na lazima yeye pia atoke aende atafute, na nibaki kwa hiyo nyumba peke yangu tena haiwezekani. So that's why the decision was made. Now I have to go back to my rural home
That is in Siaya.
in Siaya, Bondo.
Aha.
So nilipelekwa Bondo, nikawachwa kule. Lakini sasa kila mtu ilikuwa sasa hiyo hatuna njia ingine. Na sasa hapo kwa hospitali hapo aniletea counselors, wakaniletea watu wengi, wakaniongelesha, wakaniambia nikubali. Ishakuwa, ishakuwa. Hivi ndio nitakapoishi. Sasa nilikuwa nawauliza, sasa kama ni kuishi ni njia hii, si mnitafutie kitu basi mimi niende. Sasa hata ikawa pesa nilinishinda. Kuna kabla sijaingia hospitali sana nilikuwa nimependa kusoma gazeti sana. Sasa siku moja nilikuwa nasoma nchi zingine kama sijui ni Australia, sijui na gani na gani, wako na hii kitu inaitwa assisted suicide. Yenye mtu akishaona hali yake sasa haiwezekani kabisa, madaktari wana recommendea kwamba aende asaidiwe atoe uhai.
Ah, yeah. I ever read such.
So I was asking about it na naambiwa iko very expensive.
So you are ready.
Sasa ungefanya nini?
Oh my God. Wow. It came to that level now.
Kukaa mgonjwa sasa, hii ni kama mwaka inaelekea, na huwezi inua mkono, huwezi inua miguu, huwezi jichukulia hata kama ni hii kitu iko hapo huwezi jichukulia. Penye ulilala kwa kitanda lazima upinduliwe, unaoshwa kama mtoto. Utafanya nini hata kama ni wewe? Lakini sasa ilinishinda kwa sababu uwezo wake pia nilisikia ni vitu zingine tena sio hapa, na sheria za Kenya iruhusu hiyo.
Yeah.
So nikakubali naenda nyumbani, lakini sasa naenda nyumbani kufanya nini? Lakini nilikubali kwa sababu hakuna njia nyingine ilikuwa.
By then ulikuwa na watoto wangapi?
Wawili tu.
Wanakuona tu katika hali ile.
Walikuwa wananiona tu, lakini pia kuna mmoja alikuwa mkorofi sana. Sasa wakati mimi ndio tu nilikuwa na mchunga chunga tu kama mbuzi tu kila wakati. Sasa wakati nimewezwa hivi, yeye sasa akachukulia advantage, hata alikuwa anasumbua sana huko. Sasa mdogo ndiye alikuweko at least. Ule mwenye nilikuwa nalipia nikiwa shuleni, huyu hata hakuweza kumaliza shule kwa sababu sasa hakupata. Sasa ni mtoto alikuwa anahitaji tu kila wakati unamkalia tu na kiboko. Lakini sasa vile alibaki na mama peke yake na hao watu wengine ambao wanakuja tu kuniona. Sasa akawa kiburi sasa ikamjaa.
Na mama lazima atafute pesa jamani, angalau.
Mama naye sasa hawezi mchapa, hawezi mfanya nini. Hakuweza kumaliza. Sasa wa pili huyu ndio niliamuka tu juzi na nikaanza Mungu akanisaidia akamaliza.
So imesemekana urudi kule Siaya.
Niende Siaya. Nikaenda Siaya tukabebwa. Nashukuru watu wa kanisa, rafiki yangu mmoja anaitwa mheshimiwa huko Mumias anaitwa Rocky, tulikuwa naye kwa sako. Wakaleta gari, wakanunua mattress. Pastor wangu, group mingi sana wa hii kanisa, Bwana Otis, Jack Kisumu, watu wengi walikuja. Hiyo siku ikawa tu sherehe kwa hiyo hospitali hapa Lumino. Sikupitia hata nyumbani.
Ni kutoka hospitalini direct.
Nyumbani
Sasa umeenda Siaya, kile kitakufanyikia huko sasa.
Si kila mtu I'm right, I'm written off.
Kai.
Sasa nilipofika nyumbani nikapata mama, nikapata baba wako hai. Nikashukuru. Nikaletewa. Sasa unajua kwetu huku pia kuna mila. Sasa huyu ndugu yangu mwenye ananifuata kwa boma, yeye amejenga ng'ambo mwingine kama huku kwa gate. Sasa kwa kazi wa Jaluo tuna hiyo mila bado, ingawa mimi siko ndani, lakini sasa wenye wanahusika lazima ukiwa nyumbani lazima wafuatilie. Sasa nikitoka kwa boma hivi, yeye anajenga upande huu na mimi najenga upande ule mwingine. Sasa kikwetu ule kijana mwenye anakufuata hawezi cross akuje hata alale huko kama afanye vitu zake upande huu. Labda mchana tu shughuli zake, lakini sasa zile kama kulala na nini hawezi cross.
Hawezi.
Hata siku ile anatoa boma yake lazima agemee sana upande wa kushoto na wewe wa kulia ubaki kulia. So ilipofika kule ikabidi niletewe watoto wengine walale na mimi kwa nyumba yangu. Bado nilikuwa sijajenga boma nje, nilikuwa nakaa kwa babangu bado. So wakanisaidia, siku zinaenda zinaenda zinaenda.
Mke wako yuko hapa sasa hiyo.
Sasa yeye amerudi Kakamega.
We. Ehe.
Na pia ukiangalia uso wake pia ameanza kuchoka.
Oh. Amefika mahali anaona sasa
Hata yeye sasa anapoteza tamaa. Nikakaa sasa, nikatafutiwa mtu anaitwa physiotherapist. Sasa huyo ndiye alikuwa anakuja naye, akikuja siku moja ni 1000, akikuja siku moja ni 1000. Sasa ikawa kukuja kwake kila siku inakuwa ni vigumu. And that was only now the only hope left.
Hala, la, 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 la.
Hiyo ndio naambiwa peke yake ndio wajaribu tu kunyorosa nyorosa hizo na kunifundisha miguu na nini hizo isikufe ganzi kabisa tena. Alifanya hiyo wakati fulani tukalemewa, pesa zikaisha.
Wazazi kule nyumbani wakulima ama wanafanya nini?
Ni wakulima tu.
Ehe.
Hawana kazi mzuri, baba alisha retire kitambo.
Yeah.
Sasa ilifika mahali nikalemewa na hizo pesa. Nashukuru kuna kazini yangu moja anaitwa Linda Atieno, yuko huko Nairobi. Sasa siku moja akaja nyumbani, akaongeza pesa, akanilipia pesa nyingi karibu mwezi 3. Alitoa karibu 90,000 akalipa huyu jamaa. Daktari naye alipoangalia hivyo akaona vile amenifanyia hivi hata mimi sijaiona mtu ananifanyia hivi. Sasa chenye tutafanya, nitakugawia hizi pesa kwa siku kadhaa, na hata mimi sasa nitakuhudumia siku zingine bila kulipa.
Oh. Mungu akamweka that burden.
Yeah. Sasa hiyo kufika 2017 hapo mwisho inaelekea 2018, huyu jamaa akafanya kazi yake. Ilipofika mwezi wa 3 2018, vidole hizi moja kaanza kutingika. Ilianza na hii, zilikuwa zimejikunja hivi, mkono wangu ulikuwa umekaa hivi kwa hiyo muda wote. Sasa zikaanza kujifungua hizi vidole zikaanza kufanya kazi.
Yeah.
It was kama moja ingetingika inakuwa story village mzima.
It was a miracle.
Yes. Month after month things started moving back.
So ilianza kidole kimoja.
Hata sio kidole, ni kama ile maji ulikuwa naoshwa nayo.
Hii.
Sasa ikichemushwa, akichemusha ile kidogo wanioshe, unasikia dalili kidogo, unasikia kidogo hiyo maji iko warm.
Huko.
Vituko tu zimejaa. Ukiwa mgonjwa utawakutana nao. Wengine walikuwa wanachemsha hiyo maji wanasema sasa tunakuja kukuchoma hiyo mwili kwe. Sasa na ilikuwa nimeonywa na daktari. Sasa wakati ndugu yangu hayuko, babangu watu of ignorance wanawakubali. Sasa wakanilianza sasa kusikia, nikaanza kusikia hizo vidonda, kumbe kuna mahali walichomanga. Ninakwambia ungechukua kisu ungenichoma na maji moto yenye umechoma.
Hungehisi lolote.
Sasa things started moving back, senses zikaanza kurudi, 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 kurudi.
Kai.
Now before sasa zikaanza naweza wekwa kwa wheelchair nisukumwe nayo nje ya nyumba. For the first time I was now in around 2 years, sasa I was able to see the surrounding.
Ay, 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 ay.
Sasa nikaanza kufurahia kutolewa nje kwa jua.
Hey, that was a great miracle.
Ya, nabebwa na wheelchair.
Yeah.
Mwalimu mmoja hapa alikuwa amenunulia wheelchair, alikuwa customer wangu, Madam Obiero, asante. Akaninunulia wheelchair, nikaenda nayo nyumbani. Sasa nabebwa na hiyo, waka improvise sasa naweza wekwa ndani niende choo juu yake. Kuna vile nilikuwa nawekwa hapo, nawekewa bakuli hapo, wakinibeba wakinieka hapo.
Oh yeah. Uh-huh.
Sasa hope started now coming.
Yeah.
Na another hope yenye nilikuwa nayo wakati ule ni kama kanisa. Unajua sasa kama rafiki moja angepiga simu kutoka Kakamega aulize, "Hey, nani unaendeleaje? Bado huko?" Sasa ingine story imekuja nimekufa. Lazima sasa mtu anataka kuconfirm.
Anataka kuconfirm.
Halafu akisikia tu ni wewe, wengine hata walikuwa anapiga simu ukishika tu, nikishikiwa niwekewe kwa masikio anakata. Ameongea na ghost. Ghost, everybody knew now I was dead. But now I had some few hopes. One, una marafiki walikuwa hapa. Mtu angekupigia simu, nitakuja kukutembelea next week. So you wait for that next week for that person to come.
Ah, yeah. Very hopeful.
Yes. That is only what makes you hope for that next week to come. So even a day goes, you are in bed, but you feel like something is going to happen.
Someone will come.
Someone is coming next week.
Oh.
So I need to meet some new person next week.
Yeah.
Nilienda hivyo. Huyu physiotherapist bila lilipwa na ule kazini yangu night ama Linda alifanya kazi. Alikuwa anakuja tu hizi miguu kila siku, kila siku, kila siku. So kidogo kitu kaanza kufanyika kwa mwili, nikaanza kusikia saa zingine mwili inatetemeka. Ilikuwa na guruma kama tinga. Mpaka unasikia unainuka kwa kitanda, hiyo kitu ikirudi. Inaitwa sijui sensations, sijui what. Kuna majina siku hizi nazisahau. Si naenda inarudi, ananiambia that's good. Anajaribu kupiga mahali hivyo, naona mikono zinafanya hivi, alafu inarudi na kufa. So slowly by slowly nilianza kama ule mtoto amezaliwa. Unaweza wekwa kwa mama, anaweza kumbeba amwache hapo penye amelelea, awachwe. Nikaanza kukaa kwa kitanda, naweza amuka nikae, naweza rudi nini.
Hey.
Nikaenda nikatengenezewa kitu kama hii ya kukamua ng'ombe.
Matumaini.
Unaona hiyo kitu wa ng'ombe yenye inasumbuanga inaingizwa ndani ikioshwa ama ikikamuliwa.
Yeah.
Sasa kwa kwetu kuna miti mingi kwa boma yetu. So walikuja wakanipigia hiyo. Sasa naingizwa hapo na wheelchair, nashikilia hivi, nashikilia hivi, naamuka. Natembelea hapo, and I was now very happy to do it. I was doing it again and again. Sasa daktari ananiambia just do it for 30 minutes, you go back to your bed. I said no. If I can move my feet, go there and then come back. It was now a miracle.
These are. Oh, glory to God.
And prayers were coming. So come around August 2018, I was now able to start using, there is a round thing, walking aid, a certain ya round hivi.
Ile ya hivi.
Niko nayo huko nyumbani bado. Sasa hiyo nikaingia ndani. Sasa naweka hivi. So I was now more, more and more delighted.
Unasikia I want to live now.
Yeah, I just want to move out. Sasa hata ni kwetu kuna tu ng'ombe hivi. Sasa naambia baba sasa niachie hizi ng'ombe niende nichunge. But sasa yeah, sasa wanaweka very close watch, lakini mimi naweza tembea na hizo ng'ombe.
Ay, ay, ay.
Hata penye naambiwa sana daktari usifike, I was able to go.
Yaani kukakuwa kuna kitu ambacho kilizalika ndani.
Nilikuwa natembea na hiyo chuma, nikatembea na hiyo chuma. Vile walisikia tu nimetembea na hiyo chuma kidogo, nikawekewa hii ya kuweka hapa ya kusogeza.
Yes. Ehe.
Kidogo nikatoka hapo, baada ya mwezi nikaanza kutembea na hii moja.
Wow.
Sasa siku moja watu wa kanisa wengine huko nyumbani tena wakanichukua wakaenda wakaninyang'anya na hiyo. Sasa lakini sasa niko na uoga. Ukiangalia hapa chini unaona ni kama uko juu ya daraja unataka kuanguka kwa maji.
Aha.
When you just stand, it is something you have not done for the last 2.5 years.
Because for so long you have not done it.
I've never sat myself, I never walked myself. Now I was able to. Even up to now I'm still shy. Sipendi kukaa juu ya daraja, sipendi kukaa kwa kitu chenye kiko juu. Because I just feel like nitaanguka tena pale chini.
Yeah, because of the experience that you went through.
Yeah. So nilimalizana na hiyo. Ikifika 2018 karibu December hapo, I was now able to walk with one stick.
Ehe.
And then my friends, and to me I cannot blame any of my friends. Isipokuwa tu few ambao waliongelea mbaya pa kukosa kujua chenye nilikuwa naendea.
Yeah. Na umewasamehe.
Niliwasamea kitambo.
Oh yes.
Na niligundua kwamba kama hakuna msamaha unaumia, kwa sababu hiyo depression nilikuja nikagundua kwamba gari ambayo niliibiwa na mmoja wa rafiki wangu alikuwa mastermind.
Oh, la, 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 la.
So tulibebana sana. Hata marafiki wetu wenye wanamjua na wananijua walikuja mpaka kwetu nyumbani wakaanza kuniambia, bwana, mwache kuuana kwa sababu ya gari. Wacha tuchange pesa tukununulie gari nyingine ikitusahau. Ndio utaamuka.
Haiya.
So they believed ya kwamba maybe nilikuwa kuchawi, kwa sababu huyo mwenye tulikuwa tunashuku naye wakati huo pia yeye naye kumbe anahangaika na story zake huko, ni kipofu. That is another story for another day. But sasa tukatoka hapo tukarudi marafiki wangu.
Yeah, hold your mic close to your ear.
Yeah. Marafiki sasa waliposikia ya kuwa naweza tembea, walikuja nyumbani kunichukua nirudi hapa.
Kai.
Nikarudi Kakamega.
Ehe.
Wengine walikuwa wananitoroka.
Sema hai.
Hii TV wenye watakayoona Kakamega hii watakwambia, watatuma feedback, watakwambia this is a true story. Wengine walikuwa wanatoroka.
Because hawaamini.
Hawaamini, na wengine walikuwa wameambiwa kwenye simu ya kwamba one of the days walikuwa naambiwa tu huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa. So I came back, I went back to my church. Walikuwa wamehama, tulikuwa hapa Lurambi hapa, tumehamia saa hizi tuko mahali inaitwa Sinyaluba huko.
Ehe.
Walikuwa wametoka hapo, nilikuwa mimi ni msimamizi wa mpango wa kanisa. So there were celebrations na ikanipatia motisha. Nikaona kumbe hii watu, yeah, and also these people still believe in me, they still love me.
God of another chance.
Then God, I just have to walk and go back to my initial days and do whatever I used to do when I was alive.
Glory to Jesus. Oh my God. Yeah.
So I put a lot of effort onto gym.
Haiya.
Yeah, now I had to do it on my own.
Ehe.
Sasa naweza enda mahali kwa nyumba yangu nikanunua vitu, hizo vitu.
Ehe.
So nilikuwa nafanya kwa sababu hiyo kitu hata saa hizi tu nikikaa muda bila kufanya kwa mazoezi, bila kutembea kidogo, unasikia mwili inaanza kurudi katika ile hali. So saa hizi naishi katika mazoezi na hiyo maombi.
Ah. Aha. Unakuwa very active na kuomba Mungu.
Yes, very active. In most cases huwa nakimbia distance mrefu, hata wengine hawaamini. Vile unaona hii mwili, wewe hatuwezi enda na wewe, tukienda tukirudi wewe utakuwa umebaki. So sasa chenye nilipatia motisha nilipoenda kanisani, nilipoona watu wangu wa nyumbani, nilipoona marafiki wangu, vile vyama nilikuwa niko ndani, benki moja ambayo tulikuwa nachukua naye mkopo, huyo manager aliponiona akaniambia, bado unaweza endelea namna hii. Hey. Sasa nikaona kumbe hii watu kuna kitu bado wanaona inaweza fanyika kwangu mzuri. Sasa sitawa let down.
Oh. Wow.
Sasa hiyo ilinipatianga kila asubuhi mapema saa 10, saa 11 naamuka, naomba, naenda mazoezi. Naamuka, naomba, naenda mazoezi. Ikawa sasa nimekataa hata kuenda town nikipanda piko, sitaki kufanya nini, I need to walk.
You just, yeah, this that you could not do for that long.
I just want to do exercise so that I can go back. And you know, I was assured by very renowned doctors in this town and the other towns that I won't walk again. And if I might be, but with some kind of difficulties, lazima ningekuwa kuna ulemavu, ningetembea kama labda miguu imekata ama nini.
That's what the doctors had said.
That's what the doctor said. But now I'm very normal.
Simama tu kwa sababu oh my God, you can just walk up to that.
Yeah, I'm normal. I can walk.
Tembea mpaka pale na urudi, ndivyo shetani asikie venye atasikia shauri yake.
No, hata kama ni hizi milima mimi naweza enda.
Glory to God.
No, me I'm okay.
Oh.
Hata mazoezi tukianza kufanya tunafanya mazoezi. Ni viatu tu ndio sina.
Jesus.
Hakuna kitu chochote ambacho kimebaki kwangu ambayo inaonyesha ya kwamba nilikuwa mlemavu wakati mmoja.
So hata ukiambia mtu ya kwamba for 2 years ulikuwa tu hivi,
Hawezi amini.
mtu anaona kama ni watu wawili tofauti wale.
Ni wenye waliona. And that's why even our church kuna watu wengi sana walikuwa na wako na motisha, wamebaki kwa hiyo kanisa kwa sababu yangu.
Oh, kwa sababu you are just a walking testimony.
Yes. And that's why even Nico introduced you to me.
Wow.
Hakuna kenye kina mwanzo yenye haikosi mwisho.
Haki.
Mwisho huwa ni mawili, iishe kwa ubaya ama iishe kwa uzuri. Lakini cha maana, kama bado Mungu amekupatia siku ya leo, unaweza kunitazama kwenye runinga na kusikia hizi hadithi ambacho napeana.
Amen. Amen.
Ebu weka tumaini wako ama tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu. Inawezekana.
Inawezekana.
Hakuna kitu chenye Mungu hawezi kufanya kwa maisha ya mtu.
Amen.
Chenye nimekuambia niliyapitia, nilipoteza matumaini ya kuishi na hata za kifedha. Na hata mpaka saa hizi Mungu alirudishia uhai 100%. Lakini chenye sijaipata bado ni ile mali kidogo niliyokuwa nayo.
Na itarudi.
Lakini usilale tu ukifikiria tu pesa peke yake. Usilale tu ukifikiria tu mambo mengine. Uhai ni kitu ya maana na itarudi.
Amen.
Ndugu, nimeenda hospitali nikionga watu wengine wenye wamepoteza matumaini, lakini nawaongelesha. Nakuambia wewe ambaye uko hospitalini, nakuambia wewe ambaye unapitia magumu, iwe kifedha, iwe hata kindoa. Mimi karibu mke ananitoroka kwa sababu amevumilia kutosha. Lakini hapa sasa hivi tumeishi katika furaha.
Hallelujah.
Mimi mwenyewe mwenye niko hapa, wengi sasa wanatamani hata ile maisha yenye niko nayo hii.
Amen.
Hebu usipoteze tamaa.
Wow.
Usipoteze tamaa. Lakini pia nyinyi ambao mna wagonjwa, nyinyi ambao mnalinda wale ambao wana shida, nyinyi ambao mko na familia, ambao mko na mtu ambaye anapitia magumu kwa saizi, usiongee madharau huyo mtu akisikia.
Yes.
Pia msimuache peke yake.
That's a good point. Yeah.
Huyo mwenye mnaangalia kwa kitanda mnaona ni kama past tense. Hata akikuita unatoroka tu unaenda kwa sababu unajua hawezi kukufikia.
Oh.
Tafadhali rudi nyumbani, saidia huyo mgonjwa, saidia huyo ndugu yako, saidia huyo mama yako, saidia. Ujui kesho itakuwaje.
Atasimama tena.
Wale ambao walifikiria kwamba sasa mimi nimeenda na hata hawakutaka chochote kuhusiana na mimi, saizi wengine wanaweza niona na wanajificha.
Glory to God.
Bwana, tuamuke, tuombe Mwenyezi Mungu, tukue na tumaini ya kwamba kesho iko na Mungu atatuwezesha.
Amen. Amen and amen and amen.
Amen.
What a testimony right there.
Amen.
Hayaye, Jared Obiero kutoka kaunti hii ya Kakamega, Lurambi, akikueleza vile ambavyo God came through for him in a big way. Ilikuwa imefika na mahali mpaka watu wanasema sasa huyu mambo yake kwisha. Na mpaka habari zinaenea kwa wengine, anaelezwa huyu aliporudi kule kwa Siaya alikwenda kafa huko. Hivi kwamba wakati ambapo Mungu amemregeshea afya yake, anaporudi Kakamega wanapomuona wengine wanatoroka, maana yake wanaona kana kwamba ni ghost. Si ghost, hapana, ni yule ambaye Mungu alitoa katika kitanda cha mauti. Na yuko hapa amesimama. Unasikia anasema mwenyewe kwamba mpaka anaporudi kanisani, wale washirika wanapomuona wanasema, "He?" Hata mtu ambaye alikuwa amepanga labda angehama hilo kanisa anasema hapana, kwa sababu ya huu ushuhuda ambao ninauona, ushuhuda ambao unatembea Na Mungu ambaye anamtumikia, mimi pia nitamwamini huyu Mungu.
na Mungu wa huyu.
Wacha nikwambie, God is coming through for you in a big way. Wewe ambaye umefika na mahali msongo wa mawazo, kuna vitu ambavyo umevipoteza, kuna wimbo ukaimbwa ya kwamba miaka yote iliyoliwa na nzige anarudisha.
Utafanya urejee.
And I believe ya kwamba Mungu pia na wewe ataweza kukurejeshea 100% hivi kwamba watu watakuwa na kuangalia wanasema kwamba huyu ndiye tulimuona ama ni mwingine.
Amen.
Kamiti is my name, kutoka hapa Kakamega County, Lurambi area. I tell you, kuna Mungu juu mbinguni ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Hadi wiki ambayo inakuja kesho ndani ya Raushwa. Hey, we serve a mighty God. Kwa heri.
Amen, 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 amen.